Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko, leo nina neno la Mungu kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe, ukiota ndoto hizi tano, ukiziota tu jua unatoka gizani unaingia nuruni, yani utaanza kung'ara, kustawi, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 30, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiayo neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mauti kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa hii inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu ninayatafuta mapenzi, siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 16 anakwambia vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yetu wa mbinguni. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 60:1 anakwambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, ambaye ni Yesu mwenyewe. Lakini pia ukimalizia kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakwambia ndani ya hilo neno ulikuwemo uzima, na uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi tano, jua Yesu ayupa na kutoa nuru gizani kukuweka nuruni. Ndoto ya kwanza unaona unatoka shimoni. Je, ulishawahi kuona upo ndotoni lakini umetoka kwenye shimo lenye giza na umeingia kwenye sehemu ya mwanga? Ulishawahi kuona ulikuwa umefungiwa sehemu ukatoka, labda ni kwenye pango? Hiyo ni ishara ya Yesu kukunyakua na kukutoa kwenye giza, kwa sababu maandiko anasema kwamba kuna kipindi ukimpokea Yesu, ina maana ni kipindi cha kutoka kwenye gereza, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye maumivu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 61:1 anakwambia Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa kuwa amenitia kuwahubiri maskini habari, kuwatangazia mateka uhuru wao na kuwatoa watu kwenye gereza, kwenye vifungo. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unaota unatoka gizani unaingia sehemu yenye mwanga. Ulishawahi kuona mara ulikuwa gizani, ghafla mwanga huo unamulika, au ghafla taa inawaka, au ghafla mshumaa unawaka, au ghafla kitu chochote cha mwanga kinatokea, au ghafla unashangaa umetoka sehemu yenye giza totoro unaingia sehemu yenye nuru? Hiyo ni ishara ya kuhama level, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye magonjwa kuingia kwenye afya, kutoka kwenye mateso na vifungo kuingia kwenye uhuru na kufunguliwa, kutoka kwenye changamoto kuingia kwenye ushindi, kutoka kwenye kutomjua Mungu kuingia kwenye kumjua Mungu. Lakini tatu ni unaota unaoneshwa vifungu hivi vya Biblia. Labda unasoma unaoneshwa kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, lakini au Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza, lakini au unaoneshwa kitabu cha Mithali Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Na maana nuru ya Yesu Kristo, mwanga wa Yesu Kristo, nyota ya Yesu Kristo inakuangazia ili uzidi kufanikiwa na kufika mbali. Lakini nne ni ndoto unatembea umewasha tochi au umewasha mtumaa au umewasha taa. Maisha ya wanadamu hapa duniani, Mungu amesema kwamba iweni na uzima kisha kuweni nao tele. Lakini akasemaje kwamba siku zote macho huwa ni taa ya mwili, na macho akiwa na upofu, ina maana mwili wote utapotea. Kwa hiyo sasa unapoona una mwanga kwenye maisha, jua ni Roho wa Bwana ambaye ni taa, ni nuru na mwangaza kwenye maisha yako. Jua unaye Yesu anayekuangazia, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye magonjwa, kukutoa kwenye changamoto, kukutoa kwenye umaskini, kukutoa kwenye kutomjua Mungu, kuingia sehemu ya kumtukuza Mungu. Unachotakiwa ni kuanza kubadilisha system ya maisha yako na kuacha mabaya yote na kuanza kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Lakini tano, unapoota unatembea gizani lakini macho yako yanawaka kama taa. Ushawahi kuona ndotoni upo unamrika, yani unatembea unamrika, macho yako yanamrika, au unamwona mtumishi anamrika anakumlikia kwa kutumia macho, au unaona ni malaika anakumlikia kwa kutumia macho, au mtu mwenye mavazi meupe mnatembea naye amekushika mkono wa kuume au amekushika bega la kuume na mnamlika kwa kutumia macho. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba wale watu waliokuwa gizani wamepata mwanga mkuu. Kwa sababu ukisoma kitabu kitakatifu Biblia, kuna kifungu kinasema hivi kwamba wale watu walioishi katika giza, na hisi walikuwa ni watu wa Sidon sio nini, sasa nuru imewaangazia. Yesu baada ya kutoka Galilaya na kufika kule, ina maana wakapata mwanga, wakapata nuru, wakapata uzima, wakakombolewa. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani hatujui namna ya kuweza kutafsiri maono, kutafsiri ndoto, kutafsiri mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu ili tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Leo nataka ujifunze haya, uanze kutembea katika kusudi la Mungu ili maisha yako yafanikiwe. Kwa sababu kumbuka, unapokuwa unatembea kwenye kusudi lako si la Mungu, ndugu yangu, kutoboa hapa duniani utakesha sana. Lakini ili mapambano, ushindi, neema ikuandame ni pale unapofanya kusudi la Mungu na maisha yako yakawa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.